Habari za leo. Niko na tafakari hapa kuhusiana na hili deni la taifa trilioni 97 na uchafu wake. Ninachokitafakari ni hiki. Naona mara nyingi zinapotolewa taarifa za kitaifa kuhusiana na deni au madeni ya taifa letu, kinachofuatia katika taarifa hiyo waga kuna neno linasema kwamba hili deni linahimilika, linahimilika. Sasa nadhani nahitaji watu pia wanisaidie, wanishauri au yawezekana sijajua vitu fulani fulani, kwamba deni la taifa lisilohimilika linakwenda mpaka wapi? Nadhani naeleweka katika hilo. Yaani linakwenda mpaka kiasi gani ili ifahamike kwamba hili deni sasa la taifa fulani sasa halihimiliki. Jambo la kwanza hilo. Lakini jambo la pili ambalo ningependa bila shaka wataalamu watashauri, watasema kitu. Jambo la pili ni hili kwamba sasa imetokea deni la taifa fulani halihimiliki tena. What follows? Yaani kinachofuata baada ya hapo ni nini? Kwamba sasa hili deni la taifa hili, deni la Tanzania, deni la mahala fulani sasa halihimiliki. Kinachofuata hapo ni nini katika hilo taifa husika? Nadhani hayo mawili bila shaka wataalamu watasema jambo na nitaongeza elimu katika hilo. Lakini kimsingi niko na tafakari sana kwa hili deni letu la Tanzania la trilioni hizo. Naona kama vile sawa, basi nadhani nitapata majibu hayo kwamba wanasema linahimilika. Sasa ni mpaka lini lisihimilike? Na ikitokea kwamba limekwenda mpaka kwenye kiwango cha kutohimilika, kinachofuatia hapo ni nini katika taifa husika? Asante. Mimi ni mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Mungu Bishop Anastase Kahendaguza. Niko hapa na tafakari tu kama mtumishi wa Mungu ambaye nalipenda taifa langu la Tanzania, ni mzalendo katika taifa langu la Tanzania. Lazima pia hayo ni ya tafakari kama mtumishi wa Mungu, nione nchi yetu tunakwenda kwendaje. Asante, niwatakie tafakari njema hiyo. Amen.